As the person they will be supporting for the presidency. Let's listen.
Hii mambo, it is in the constitution. It is in the constitution. Hata hivyo, we have 18 presidential candidates. Moja akitoka, siku 17 wote. Na dunia italala. DP! I now take the privilege and honor to invite His Excellency Uhuru Muigai Kenyatta to come here to greet us. As he greets us, mimi nataka avae KDP. Kofia lake kwa kofia.
Kabisa. Sasa unageuka pande hii, Your Excellency, unakuwa maridadi kabisa.
Aha.
Congratulations.
Asante sana.
Asante sana.
Asante sana. Oh, wonderful.
Sorry, sorry.
Asanteni sana. Asante sana. Wana DP mpo? Wana DP mpo? Hamjambo nyote. Hai, tuketi. Asanteni sana. Ya kwanza, kinara wa chama cha DP mzee wetu Mheshimiwa Joseph Munyao, chairman, deputy party leader, viongozi wa chama, candidates ambao wako hapa. Nataka kwanza kusema ya kwamba nashukuru sana na nasema ni asante kwa vile umenialika niweze kuwa pamoja nanyi katika hii governing council yenu ambayo mumeitisha, na nashukuru nyinyi wote kwa yale matokeo ambayo mzee wetu ametusomea hapa, na nataka niseme ya kwanza ya kwamba nahitaji na nashukuru usaidizi wenu katika uchaguzi mkuu ujao. Mimi nataka kukubaliana na mzee Munyao kwa sababu sisi wote ambao tuko hapa tuamini demokrasia, tuamini ya kwamba hakuna haki ya kushurutisha mtu yeyote kuchagua. Twataka kila mmoja wetu aweze afanye yale ambayo atafanya kwa njia ya haki, kwa njia ya uhuru, bila kushurutishwa na mtu yeyote. Na ndipo sisi twasema ya kwamba we are Democrats because we believe in the same thing you believe in. Na tunajua ya kwamba tukiwa na demokrasia, tukiwa na amani na tukiwa na umoja, hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza. Hakuna lolote ambalo hatuwezi kutimiza. Faida tu ni tuheshimiane. Tuheshimiane kivyama, lakini sana sana tuheshimiane kibinadamu. Hakuna binadamu mkubwa kushinda mwingine. Na ndipo sisi twahubiri umoja, twasema ya kwamba lazima tupambane na ukabila, lazima tumalize siasa ya ukabila, siasa ya kujitenga kidini, na tujue ya kwamba Kenya hii yatuhitaji sisi wote. Na ndipo sisi siasa yetu sio ya kutisha mtu, sio ya kushurutisha mtu. Twataka Wakenya waamue.
Na sisi kama viongozi tuheshimu uamuzi wa Wakenya. Na ndipo vile mzee Munyao hapa amesema, na mimi nakubaliana naye. Haiwezekani tukiwa na vyama vyote ambavyo tuko navyo, iwe kuna chama moja ambayo itasema kama mambo haitafanyika kulingana na matakwa yangu, hakuna kitu itaendelea. Hiyo ni demokrasia kweli? Hiyo ni demokrasia? Hiyo sio demokrasia. Haistahili wewe utishe wenzako ati kama mambo haitaenda vile mimi nataka, hakuna lolote litafanyika. Tunataka tuheshimiane. Tunataka tuheshimiane. Tushindane ndio. Tushindane, kila mtu na sera zake, lakini tuheshimiane na tuheshimu uamuzi. Lakini isiwe wewe unaenda kutisha koti, kesho yake unaenda kusema kama haitakuwa hivi kutakuwa shida. Kwani shida ni kwa nini? Shida iko wapi? Wananchi wawachiliwe waamue vile wanataka kuamua, na uheshimu huo uamuzi. Omba kura kwa njia ya amani. Omba kura kwa njia ya kusema utawatendea Wakenya nini, lakini sio kwa njia ya kutisha wenzako. We are all Kenyans and we have no other home but Kenya. All of us. So we need to be able to respect one another in order for us to be able to move together and to progress together as one people. Na mimi ndio nasema tuko hapa kuwashukuru kwa uamuzi wenu na kusema ya kwamba tutafanya kazi pamoja, tujenge Kenya yetu pamoja. Si ni namna hiyo wenzangu? Kwa sababu haja yetu sisi wote ni kuona Kenya ikisonga mbele. Na ndipo mliona hata sisi wakati tulichukua usukani, mimi hatukusema ya kwamba yale ambayo yalikuwa yamefanywa ni mabaya, hii ilikuwa namna hii. Sisi tulisema serikali ni ya Wakenya. Ile miradi ambayo serikali ya Kibaki ilikuwa imeanzisha, tukasema lazima tukamilishe. Yeah? Lazima tukamilishe. Alafu pia tuongezee, because that is what Kenyans want. Lakini sio hii mambo ya kusema oh, sisi tukikuja, oh, hiyo mipangilio yote ilikuwa hatutaitaki. Kwani pesa ni ya nani jameni ambayo imetumika? Si ni ya Wakenya? Sio yako, ni ya Wakenya. Ni ya Wakenya. Pesa sio yako, ni ya Wakenya. Tenda, uendelee na uongezee. Hata Mungu alisema yule ambaye aliachiwa talanta yake akasema ongezea. Kibaki alituachia ile atuliwachia na sisi tukaongezea, lakini sio kutoa. Na hivyo ndivyo njia ya kujenga nchi. Au ni namna gani wenzangu? Si ni namna hiyo? Kwa hivyo mimi nataka niwashukuru. Tutafanya kazi pamoja, tutakampeni pamoja. Yangu ni kuwauliza, tafadhali tufanye siasa zetu kwa njia ya amani, kwa njia ya kuunganisha Wakenya, lakini sio kuwatenganisha. Kwa sababu hiyo ndio mimi naamini a true Democrat is a person who believes in bringing people together and in allowing them to make their choice freely without any intimidation. Intimidation is a factor of dictators and cowards. Yeah? Because if you have an agenda, and if you believe the people are willing to buy your agenda, you don't need to intimidate anybody. Yeah? Just sell your agenda in peace.
And if it is a good agenda, Kenyans will buy it. Si ni namna hiyo? Kwa hivyo, kwa sababu vile mmesikia siku ya leo, unajua unaweza uahirishe harusi, unaweza uahirishe sikukuu, lakini mazishi huwezi ahirisha. Na huyo mzee ni mzee, amekuwa mzee wetu, mzee amesimamia haki katika taifa letu la Kenya, ni mzee ambaye amesimamia uhuru wa dini katika taifa letu la Kenya, na yastahili niweze nifike na tuweze tumsindikishe kwa njia ya heshima, na ndipo nawauliza kwa heshima pia mniruhusu ndio niweze kwenda tukamsindikishe huyo mzee. Kwa hayo machache na mengi, mzee wangu nasema asante, mzee Machage nasema asante, chairman nasema asante. Mungu awabariki, Mungu awalinde, Mungu atupatie ushindi. Asanteni sana.